There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mahangaiko na kuhangaika, ukimtafuta Senior Dave utakufa wewe Bravo, siku yako iko karibu. Mahangaiko na kuhangaika, ukimtafuta Senior Dave utakufa wewe Bravo, siku yako iko karibu. Hello, good morning my good people. Mumeamkaje? Wale wenye mulikuwa duty mumelala vipi? Natumai nyinyi nyote muko salama. Mimi pia niko salama, nashukuru Mungu. By the way, we need to thank God each morning. Ukiwa umeamuka salama, uko vizuri, thank God. That is number one. Mimi sasa ninaona Bravo ameanza kuchanganyikiwa. Yaani kama kuna mtu ambaye amechanganyikiwa zaidi na zaidi ni Bravo. But I thank God kwa sababu ya huko kuchanganyikiwa. Manake huko kuchanganyikiwa ndiko kunaenda kufanya Senior Dave aweze kuwa mshindi. Ashinde hizi vita ambazo Bravo wakiwa na Mavi Ngumu wamemtembeza Senior Dave kwa muda mrefu. Imagine mpaka imefikia mahali wameanza sasa kutarget the family. Anita akapata ajali. You never know mambo mengine yenye wamefanya huko chini kwa chini. For sure they have done a lot making sure that familia ya Senior Dave inatokomea. Yani what they are targeting is that wafanyie Senior Dave kitendo, wamfanyie kitu ambacho hata akikaa mahali fulani hivi anahisi kukumbuka siku zote. They did something. That is what they want to do. Na ndio manake at a certain time nikawa nimekuambia, mimi nilikuwa namwambia Senior Dave afanyie hawa watu kitu, hawafanye kitu ambacho hata kama wataendelea kumtafuta na kung'ang'ana kumupata, watakuwa wanakumbuka kweli kuna kidonda mahali fulani. And that is what Senior Dave alikuwa ameanza kupangilia wakiwa na Officer Charles. Very good. Manake that is what I love Officer Charles for. Akisaamua planning, akisaamua kufanya, anaamua. Hana kia ya reverse, hana ile kuogopa, yeye ni mwanaume na nusu. Kama ni kuenda ni kuenda. Kama ni kutambariza ni kutambariza. Kama ni kuchoma msitu, choma yote. Sasa ilikuwa inaelekea kwa yule mzee. Yule mzee mganga. Even if awange manage kumpata Mavi Ngumu so that they burn Mavi Ngumu down, they would have started even there. Yani wafanyie Mavi Ngumu jambo lingine sito ambalo hata akikaa mahali anajua mfuasi wake mahali fulani amechomwa. That is when wangekuwa wamemtingiza Mavi Ngumu. But even now mahali imefikia, for sure God has done. Manake kile kitendo ambacho walienda wakakifanya kule kilimuudhi sana Mavi Ngumu. Na Mavi Ngumu ukiangalia vizuri ni kama mwenyewe pia amechanganyikiwa. Maana amejaribu kutumia image ya Champe wakiwa na yule mzee. Uliona vile waliganga Bravo, wakamuganga kabisa, but wale pia walimchora. They only needed the money ambazo alikuwa nazo yule mzee pamoja na Champe. Pesa ikaisha. Again leo unaona sasa Bravo ameenda kufanyiwa uganga ndani ya studio ya Senior Dave. Do you know hiyo kitu inamaanisha nini? Sasa wamemwambia kule kwa msitu hawa majamaa hawatakuja. Sasa we need to go mpaka kwa studio yake tukugange, tukufanyie hapo. Sasa wewe you will just wait for Senior Dave or Charles. Wacha nikuelezee ile venye wamemdanganya tena. This is just a lie. Maana watamuganga, watamfanyia yote, watamwambia sasa wewe hapa kwa studio unakaa Unawangojea. Let me tell you, mimi hata ninaona kifo ya Bravo ikikaribia. Manake Bravo pia na kale kakichwa kake kadogo kanakaa kama njugu, amepepewa akili. You know sometimes hata waganga wachawi huwa wanaenda pia kutoa sacrifice kwa yule mtu mkubwa, yule setani mkubwa, ili awapatie pia wao nguvu, ili waweze kukuja hapa chini pia wapate watu wadogo kama Bravo, wawapatie pia wao nguvu. Bravo wanalipa pesa ama wanalipa sacrifice. Huyu mganga na yeye akienda huko juu anatoana sacrifice ili aweze kupewa zile nguvu. So mimi nikikaa hivi ninaona Bravo anaenda kuwa sacrifice ya Mavi Ngumu. Bravo anaenda kuwa sacrifice ya Mavi Ngumu. Mark my words. Hiyo itaenda hivyo and it will be like that. Maanake the moment wamemsungusa, wamsunguse, wamsunguse, mwisho wamwambie hii mambo yako haifanikiwi, haiwi. Wao wenyewe ndio watamuua. Wao wenyewe ndio watamumaliza, na ile itakuwa ni sacrifice nzito sana kwa ile miungu yao. Kwa hiyo ni Mavi Ngumu. He will finish Bravo. Kwanza wacha fenya amekuja tena kumtrick ndani ya studio, kumganga huko. Juzi alikuja hapo huyo mganga Mavi Ngumu akafanya fanya, akafanya fanya, akafanya fanya, akaenda. Again tena today amesneak into the studio akiwa na Bravo. Hapa ndio mnakuja kuamini vile niliwaambia, hii plot mahali Senior Dave ameweka studio yake, it is fully possessed by the powers of the devil. Hiyo plot mzima, manake huwezi ukaniambia ni nyumba mahali kumefungwa, kila kitu imefungwa, iko sawa, geti imefungwa, alafu mtu from nowhere anakuja mpaka anaingia in the studio. What do you think? Na mbona inakuwa so easy kwa hawa watu kuaccess sasa such a building? Wanapanda mpaka juu ya ghorofa, wanaingia mpaka kwa nyumba ya ndani. Hata kama Senior Dave amefunga vipi, but they manage to enter. You think hiyo ni rahisi hivyo? It's not easy, my friends. Ni lazima there are some powers zao ambao zimetangulia huko. In that wakikuja kuingia inakuwa easy kwao kuingia na kufanya chochote kile ambacho wanataka kufanya. So my good people, mimi ile kitu yenye nasema hapa is to make sure that Mavi Ngumu is finished. Mavi Ngumu akiisha, that is when tunaweza tukasema mambo imeanza kusmoothen, something is being done. Maana Mavi Ngumu akiisha, Bravo ataisha, na hii mambo ya kukimbia kimbia kuja kwa studio itakuwa imeisha. Na zile nguvu zao ambazo wameweza kuinvest kwa hiyo studio, zile powers zao ambazo wameweka kwa watu wote wamefungwa kwa hiyo plot, watu watafunguliwa. Mnaweza, niliwaambia tu, mtaona mtu akiwa alikuwa ameishi maisha ya kuchanganyikiwa, hajielewi, lakini mtamuona akinawiri akiwa sawa na mkashangaa, oi, what is happening? Kumbe the powers of Mavi Ngumu zimekufa, zimeisha, kila kitu inaenda kurudi sawa. And my good people, let's continue praying for Team Senior Dave, manake tunajua Senior Dave mwenyewe hayuko katika hali ya comfortable, maana Anita wake yuko hospitalini anauguza majeraha, na haya yote ni Mavi Ngumu. Mavi Ngumu, you have come the talk of the subject, but unaenda kuisha, unaenda kuisha. Chapo atang'ang'ana ili aenda aongezewe nguvu mingi, kwa sababu anaenda kutoa Bravo as a sacrifice ili aongezewe nguvu mingi. But hayo yote atafanya, but itabaki amechanganyikiwa, amehangaika na hataweza. Maana we know there is God ambaye anaendelea kumprotect Senior Dave and the whole team at large. Mungu awabariki my good people.
By the way, let's subscribe, let's like this video and usiende mbali. We are going to come with another video. Let's meet on that video. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.